Bwana, hii ni post ya kwanza ya CEO kutoka Next Level Music. Hapa namzungumzia Rayvanny ambaye tunafahamu siku ya jana alitambulisha rasmi kwa mara ya kwanza msanii ambaye atamsign na kumtambulisha pia kwa mara ya kwanza, akamtaja jina, na huyu si mwingine ni Maca Voice ambaye tarehe 24 mwezi huu hapa atatambulishwa rasmi kama first born kwenye record label ya Rayvanny. Hii ni moja kati ya story nzuri sana kwenye upande wa tasnia ya burudani kwa sababu hiki ni kipaji ambacho kilikuwa kikionekana huko, lakini nguvu ya kukiinua na kukisupport ilikuwa ndogo kidogo. Hatusemi kwamba Chege alikosea au vipi, lakini alikuwa akisimamiwa na Chege hapo awali na hatukuona tena mwendelezo wa kumsimamia huko na mitikasi mingine. So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny ameamua kupindua meza kwa style ya aina yake na kumsign msanii huyu kama msanii wa kwanza kwenye record label yake hiyo hapo, na leo amemwandikia ujumbe huu hapa. Ameshare hii picha inamuonyesha Maca Voice akiwa studio ana record na amesindikiza na ujumbe huu hapa: Mungu alikupa kipaji ili kikusaidie, na kwenye maisha ni muhimu kuzingatia mambo haya: 1, Mungu; 2, heshima; 3, bidii. Utayaona mafanikio ukizingatia hayo. Zaidi ni wadau, okay, na wapenzi wa muziki, yaani mashabiki, kumsupport kijana wenu ili kesho na kesho kutwa naye awasaidie wengine. Go go son, Maca Voice, mjukuu wa Diamond Platnumz. So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny anazidi kumkaribisha Maca Voice, msanii wake wa kwanza kwenye record label ya Next Level Music. Na amemwandikia hapa mambo muhimu ya kuyazingatia kwa sababu kesho na kesho kutwa pia Maca Voice ana uwezo wa kuwainua vijana wengine ambao yeye atakuwa amebarikiwa kuweza kuwainua kama ambavyo Rayvanny amefanya kwa upande wake. Kumuinua huyu kijana ambaye atasaidia vijana wengine limekuwa ni jambo zuri na kubwa pia kwenye entertainment industry. Nazungumzia kiwanda cha burudani kwa ujumla. So hili ni zao lingine na ni kipaji kutoka Next Level kwa sababu ni msanii ambaye yuko signed kwenye record label hii hapa. So tuendelee kusubiri kuona yale mengi kutoka kwake. Namzungumzia Maca Voice ambaye tarehe 24 mwezi wa 9 kama ambavyo nimekwambia hapo awali ndio tarehe rasmi ambayo msanii huyu ataenda kutambulishwa. Kuna nini ambacho kitakuwa mbele yake? Ametuandalia nini? Ameandalia nini mashabiki zake? Endelea kumfuatilia, na kama ambavyo nilikwambia jana alikuwa na wafuatiliaji 5,000 tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini leo tunavyozungumza hapa tayari ameshafikisha wafuatiliaji 14,000 akiwa amefollow watu 44. So unaweza kuona account yake pia ya Instagram imeanza kwenda taratibu taratibu. Huu ni ujumbe wa Rayvanny. Wewe pia una nini cha kumwambia Maca Voice kutokana na mambo ambavyo unaona game limekaa sasa hivi kibongo bongo, ushindani ni mkubwa, wengi wamekuwa wakitabiri ya kwao, wengine wamezungumza positive, wengine wamezungumza negative. Nafasi ni ya kwako pia, niandikie maoni yako hapo chini. Asante za nguvu na big shout out ziende kwa DStv mwezi huu Septemba na kuendelea, wana kitu kikubwa kwa ajili yako. Ni DStv Poa kwa shilingi 9,900 tu unaweza kuenjoy lile zigo kama lote la Septemba. Nazungumzia The Return of Original Comedy, lakini Salama na TID pamoja na Chid Benz na lile kundi kubwa la stand up comedy kwenye kideo chako. Nazungumzia watu baki ni kupitia zigo la DStv pekee. Ni kwa shilingi 9,900 tu. Ukijiunga na kifurushi cha DStv Poa unaweza kuenjoy ofa hii kubwa. Kama bado huna kingamuzi cha DStv, fanya hivyo sasa hivi, jinyakulie kingamuzi chako cha DStv, funga pale, enjoy kwa shilingi 9,900 tu. Burudani hii kubwa ya zigo ni kupitia DStv pekee. Na kama pia bado wewe hapo hujawa mwanafamilia wa SamMisago TV, fanya hivyo sasa hivi, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Endelea kutufuatilia. Huyu ni wa kwanza Next Level, wa pili ni nani, wa tatu ni nani, tuendelea pia kufahamu.